Ndugu mtazamaji wa Ujue Mtaa Wako, asubuhi ya leo tumebahatika kukutana na mdau mkubwa wa elimu anaitwa Teacher Edward. Bila shaka ataeleza leo kuna nini, maana tunaona yupo na usafiri wake, lakini ana mzigo wa kutosha kama unavyoona una shine. Basi yeye atatuambia. Mr. Edward, habari ya asubuhi?
Salama kabisa.
Habari ya nyumbani?
Ah, tunashukuru Mungu.
Habari ya mishughuliko?
Neema tupo.
Tunaomba waeleze wananchi na Watanzania kwa hivi leo kuna nini, maana mkurugenzi mwenyewe ukiona huko tayari umeshaanza kuingia mitaani, bila shaka kuna mambo mazuri. Utajitambulisha afu tuambie ni nini kinachoendelea.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mr. Edward Raphael ambaye ni mkurugenzi wa Highway Daycare Center and Nursery School. Kama unavyoona, siku ya leo ni siku kuu sana kwetu. Ni siku ambayo kila mwaka tunapenda tuisherekee. Kwa maana ya kwamba kuna watoto wetu ambao tunakuwa tumewaandaa vizuri kwa muda wa miaka 3 na sasa wanamaliza elimu ya awali, wanaandaliwa kwa ajili ya kwenda darasa la kwanza. Kwa kweli tunafurahi sana, tunafurahi sana kwa sababu ya tukio hili, na ni tukio ambalo sisi tunalichukulia kwa uzito wa kipekee sana.
Okay.
Yeah.
Mr. Edward, hii ni mahafali ya ngapi kwenye shule yako?
Hii mtangazaji, hii shule ni kongwe na imekuwa na standard kwa muda mrefu sana, imekuwa ikiandaa watoto vizuri, kwa hiyo ina umri wa miaka sasa hivi kama 22.
Naam. 22. Ndugu mtazamaji, kama unavyosikia anakuambia shule yake hii ni mahafali ya 22 toka anaanza. Kwa hiyo ni mtoto ameshazaliwa tayari, ameshakuwa mtu mzima mpaka sasa hivi. Vipi kwenye swala la performance? Na je, watoto wenu wakishamaliza huwa mnawapeleka wapi labda kwa ajili ya darasa la kwanza na kuendelea?
Ah, mtangazaji, nashukuru sana kwa swali hilo. Kwa kweli kwa taaluma tunafanya vizuri sana. Tuna uwezo mkubwa, walimu mahiri ambao wana uwezo wa kutosha kuwaandaa watoto wanapoingia wakiwa na miaka 2, lakini wakiendelea kuwa na miaka 3, 4, 5 na hatimaye kwenda shule ya msingi. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaandaa vizuri na wanapata msingi ulio bora zaidi, na msingi huu umekuwa ukiwawezesha watoto kusoma shule ya msingi kwa viwango vinavyotakiwa kabisa.
Okay.
Eh,
Asante Mr. Edward, labda swali la kizushi na la nyongeza.
Ndio.
Umeniambia miaka 22, ni mtu mzima.
Ndio. Ndio.
Hujawahi kuplani kuongeza brand yako, labda ukawa na shule ambayo itakuwa na darasa la kwanza mpaka form 4 au?
Asante sana ndugu mtangazaji, swali ni zuri na nashukuru kwa swali hilo kuwafanya jamii iweze kujua mipango yetu na nia yetu ni nini. Kwa kweli tumeanza kujenga shule ya msingi.
Okay.
Huwezi kwenda na vitu vyote kwa wakati mmoja, lakini kwa sasa, ndugu mtangazaji, tumeanzisha ujenzi wa shule ya msingi toka mwaka 2019. Tumeshajenga, tuko kwenye hatua nzuri. Tumeanza na madarasa 7. Tuna jengo la utawala tayari, tuna mabweni tumeshajenga tayari, kwa sababu kidogo shule iko nje ya makazi ya watu. Kwa hiyo ilitulazimu tuweze kuweka na mabweni pia, ili tuweze kuwapata watoto wengi ambao wanaweza kusoma, lakini wakibaki pale pale shuleni.
Asante sana Mr. Edward. Na ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, nipo na mkurugenzi wa Edward and Nursery. Aha, jina la shule?
Highway and Edwards Daycare and Nursery School.
Okay. Asante sana. Kama ulivyomsikia alivyoitaja jina la shule, unakaribishwa sana. Lakini pia ukihitaji watoto kwa ajili ya darasa la kwanza na kuendelea, tunaongelea shule kama za Nyamata, Montfort.
Asante sana.
Mkienda pale mtapata watoto ambao wamepikwa na wameiva, wapo vizuri kabisa. Karibuni Edward and Nursery School iliyopo pale Sigara, karibu kabisa na kituo cha polisi au serikali ya mtaa.
Asante ndugu mtangazaji, tunashukuru sana Na hata wewe kama una mtoto ndugu mtangazaji, karibu sana, karibu sana.
Nikutakia asubuhi njema na kazi njema. Suni suni, Tukutane Paradise Litakapofanyika mahafali leo.
Asante sana. Pale pale, msikose kufika mtangazaji.
Asante sana, asante sana bwana Edward.
Asante sana.
Asante sana bwana Edward.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Eh?